Mchezaji wa raga ya wachezaji saba Collins Injera ameachwa nje ya kikosi cha Kenya ambacho kitashiriki mkondo wa kwanza wa msururu wa raga duniani mjini Dubai. Timu hiyo ambayo iliondoka nchini hii leo inasaka kuanza msururu huo kwa vishindo. Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Timu ya raga ya wachezaji saba iliondoka nchini hii leo, lakini kwenye kikosi hicho mchezaji wa kutajika Collins Injera ni mojawapo wa wachezaji walioachwa nje. Kocha mkuu Innocent Simiyu alieleza kwamba kutochaguliwa kwa Injera kulisababishwa na hali ya maandalizi.
Injera is a brilliant player. I don't think any coach in the world would not want him in his team. But also you have to do good to the player because we started late and we didn't get an opportunity to assess where his physical state is.
We are going to miss Injera so much. He's a very good player when he plays for Kenya, and I think it's just a technical matter why Injera was left out. He just need to get his there's a benchmark that has been made that he didn't get into, but we know by the next tour he'll be able to come back and be able to set the team the way he wants to play.
Timu hii inahisi kwamba shida ambazo ilikumbwa nazo kwa takriban wiki 2 zilizopita hazitawazuia kuzoa matokeo mazuri katika mkondo wa kwanza wa msururu wa raga duniani.
We have some very exciting players and a good blend of experienced and new players. And for us, of course, the experienced players will lead that transformation, and we believe that the players will be ready to compete by Friday.
Shujaa ambayo ilimaliza katika nafasi ya saba msimu jana kwa alama 99 inasaka kutoa alama 10 katika kila mkondo wa msururu huo msimu huu.
For us, in terms of performance, our benchmark is 10 points per tournament. But of course, we'll be giving it a shot, hoping that we can play in the main cup.
I think the targets are very high. We are expecting nothing less than a win. We are going all out to try and win one of these tournaments, not one, one or more two, because it's something that we have proven we can, and we are all going out for this.
Kenya imo kwenye kundi moja na Australia, Ufaransa na Japan, na kocha mkuu anatumai wachezaji wapya wataimarika katika mkondo huu. Kikosi hicho kinajumuisha Dansi Kuta na Brian Tanga kutoka Kabras, Martin Owila, Andrew Amonde na Darwin Mkiza kutoka KCB, Frank Wanyama na William Baka kutoka Kenya Harlequins, Leonard Mugaisi, Cyprian Kuto, Augustin Lugonzo kutoka Homeboys, Billy Odhiambo kutoka Mwamba na Nelson Oyu wa Top Fry Nakuru. Mashindano hayo yatang'oa nanga tarehe 1 mwezi Disemba. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Chini ya